Kuna umuhimu mkubwa wa watu kusameheana. Msamaha kwa wenzio ni kitu kikubwa sana. Na katika faida za kusamehe, moja, faida kubwa ya kusamehe, we unapona. Tuna maradhi tunatembea nayo, mengine pengine hujui kwa nini unayo, ni kwa sababu tu una hasira na mtu. Wakati mwingine tunaugua, kumbe una hasira na mtu. Sasa ikiwa watu wenyewe sio mmoja, watu 10 una hasira nao na hujaweza kutimiza yale unayotaka, utaugua lazima. Utapelekwa hospitali, unapimwa, hakionekana unachougua, madaktari watakupa dawa ambazo za kubahatisha ndio zikutie ugonjwa kweli. Sasa kumbe ulikuwa wewe unaugua kwa sababu tu una hasira. Kuna mtu amekuudhi, umekasirika, umekasirika mpaka nimfanye nini huyu? Sasa pale nimfanye nini pale, kichwa chako kinafanya kazi, damu inachemka, nimfanye nini? Hupati cha kumfanya. Mara unamuona huyo anapita, huna cha kumfanya. Umekwenda kulala, usingizi hauji, yeye mwenzio amelala. Usingizi ukiwa hauji, umeongeza ugonjwa. Lakini ikitokea umemsamehe, siku ile ile unaomsamehe, mizigo yote imeshuka. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kusamehe ni kupona wewe usiugue. Hilo liweke kichwani. Sasa kama uliyekasirishana naye ni mumeo na hutaki kumsamehe na uko naye nyumbani, si utaugua mpaka ufe bure. Msamehe tena, mtangazie msamaha kabisa, yamekwisha yale yaliyopita yamepita, tuanze daftari jipya. Utapona. Na yeye kama alikuwa ni mkakamavu, pengine mkosaji ni yeye, ataona da, amenisamehe bwana, ataanza kuwa mtu mzuri. Umembadilisha wewe kwa taufiki ya Allah, kwa kumtangazia ule msamaha, kumwambia bwana, magomvi yetu yale hayana faida yoyote, tuyaache yapite, mimi nimeshakusamehe, na wewe kama kuna jambo lilikukosea mimi nakuomba nisamehe. Unajua kama aliyekukosea ni yeye kweli, lakini unamwambia kama mimi nimekukosea nisamehe. Anabaki hakika peke yake, mimi ndiye nilimfanyia fujo, lakini sasa mimi namsamehe nini wakati wa kusamehewa ni mimi? Nyumba itarudi na wewe utapona. Tuna maradhi mengi tunaotembea nayo kwa sababu tu hatujasamehe, nakwambieni kabisa. Kama hujataka kuhakiki hilo lihakiki, kama una mtu umemkasirikia. Unapomkasirikia mtu unazungumza na kichwa chako. Sasa wewe peke yako unaongea tu, nimfanyeje, sijui itakuwa nini hivi, nikimuona itakuwaje, sijui atakuja kuniambia nini, yote unaminyana tuna na vitu hata uvioni. Lakini ukishasamehe vitu vyote vinafutika hivi kabisa kabisa. Nakwambia tusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika sura Fussilat, Surati Fussilat kwenye aya 34, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haviwezi kuwa sawa wema na ubaya. Wema na ubaya havifanani. Wema na ubaya havifanani. Sawa sawa? Manake wema una uzuri wake, ubaya una ubaya wake. Haya ni vitu viwili mbalimbali. Allah akatupa agizo kama kuna wema na ubaya, akasema idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya kwa wema, ondoa ubaya kwa namna nzuri. Jikaze uondoe ubaya kwa wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui, ukiondoa ubaya kwa wema, kaannahu waliyun hamim, utamkuta kama rafiki mpenzi wa kukuonea huruma. Umeondoa ubaya kwa wema. Atakaa ajiulize maswali, akili itakaa sawa. Umeondoa ubaya kwa wema. Lakini unataka kuondoa ubaya kwa ubaya, Ndio lugha za sasa hizo. Kama noma iwe noma tu, akupiga mpige tu, tandika tu, ondoa, kuna nini wala nini. Ndio lugha za sasa hizo. Mwashie tu, nenda kamwashie tu. Ah, kamwashie vipi? Huu moto utakuwa mkali, utakuunguza na wewe. Mmoja anataka kumtibu ndugu yake kwa ulevi alionao, na yule ndugu yake ndio mkubwa, kaka mkubwa wake. Kaka amelewa, amefika nyumbani kwake, anatukana tukana binti zake, anafanya hivi hivi, maneno mabaya hili na hili. Yeye amefika akamkuta kaka yake na maneno yale ovyo ovyo, anamsema sema vibaya shemeji yake yule, chafu chafu tu, achagui maneno. Akaona huyu nikimwambia chochote hapa hatuwezi kwenda sawa. Sasa anataka aondoe ule ubaya, lakini afanyeje? Au amwambie, mnaona ni sawa akimwambia bro, hivi unavyofanya sivyo, wataelewana? Pombe iko kichwani tele, na pale nyumbani kwake yeye, na yule ni mkewe na yule ni binti yake, atamuelewa? Hamuelewi. Huyu sharti aondoe ubaya kwa wema. Pengine kwa time ile amwambie tu, kaka, nilikuja kukutembelea lakini naona huko vizuri, kwa heri bwana. Ataondoka. Kwani ilikuwa kuna nini ba? Siwezi kukwambia chochote bwana, mimi naondoka bwana. Kweli amwache aondoke kwa wakati ule. Huenda yule kwanza kwa time ile atashuka kidogo, kwa sababu hajui alicho ndugu yake kilichomleta. Atashuka kidogo aanze kufikiri, na halafu pengine itamkera usiku mzima. Ah, ndugu yangu amekuja, sijui alikuwa na mambo gani, alafu hakuweza kuniambia chochote, amebaki amenitizama, ameondoka. Kichwa chake kinaweza kikakaa sawa. Alafu kesho sasa pombe imekwisha, anamfuata, anamsalimia kwa uzuri tu. Sasa mbona jana ulikuja alafu umeondoka? Ah, kumbe kaka unakumbuka kama nilikuja? Mimi bwana nimekosa usingizi bwana, maana mpaka nimefikiri nyumbani sijui kuna nini bwana. Aha, sasa nikwambie kaka, mambo uliyofanya jana pale mimi nilikuwa siwezi kukusemesha. Yaani ulivyokuwa unamtukana shemeji mpaka ni aibu mbele ya mwanawe. Aibu, umefanya vibaya. Sasa kwa kuwa pombe imeondoka na alimwanzia vizuri, huyu ataingia yale maneno. Ameondoa ubaya kwa wema. Hapo sasa hata akimwelekeza aya inaweza ikapanda. Ndio maana Mungu amekataza hivi vitu bana. Yaani mambo uliyofanya sijui hata binti yako sijui utamwangalia angalia vipi. Kwani nilisema nini? Ah, hayasemeki, mimi siwezi kuyarudia. Ondoa ubaya kwa wema. Lakini kama yule angemwambia pale pale, bro, mambo gani unafanya sasa? Nimekwambia na wewe toka hapa. Nyumbani kwangu unaingilia, mimi naongea na mke wangu inakuhusu nini? Angemjibu hivyo. Ondoa ubaya kwa wema, ndivyo Allah anavyosema. Sikiliza sasa, inawezekana pengine kuondoa ubaya kwa wema ni kugumu, lakini Mungu ametoa tanbih, anasema hivi, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hatoweza kufikia kuondoa ubaya kwa wema ila wale wenye kusubiri. Subra ni kitu muhimu, jikaze ndio uweze kuondoa ubaya kwa wema. Mambo yanaweza yakawa yako nyumbani kwako, uondoe ubaya kwa wema. Sharti ujikaze, uwe na subira. Familia yako, ndugu zako, mume, watoto. Mtoto anaweza akakukera mpaka ukamwombea laana. Ah, sasa umeshamwombea laana, na wewe ni mama, inakuwaje? Hasira zimeshuka, lakini unasema Mwenyezi Mungu mlani huyu. Ehe. Baadaye hawafikii watu kuondoa ubaya kwa wema ila wale wenye kusubiri. Subra ni muhimu, na subra sharti pale unapokasirika. Wewe subra, kuna subra za kufurahi na subra za kukasirika, subra za wakati wa shida na subra wakati wa raha, zote zinataka subra, ndivyo sivyo? Subra za wakati wa raha zikusaidie usimuasi Mungu. Una hela nyingi, alafu unataka kumwozesha binti yako wa kwanza, ndoa ya kwanza, harusi ndio inaanza nyumbani kwako, na wewe una pesa kweli, utafanyaje? Panataka subra kweli hapo.
Utataka dunia nzima ijue na wewe una hela. Usipokuwa na subra utafanya vitu hata havieleweki. Hiyo ndio subra wakati una raha. Yaani ujihakikishe unajikaza usimwasi Mungu. Na mimi nikishataja kipengele hiki siwaachi kina mama. Lazima niwaeleze. Wakiwa na hela na anataka kumwozesha binti yake, lazima amtafutie mtu wa kumpamba. Hapo pa kumpamba sasa, sharti mapambo yawe ni ya kumwasi Mungu ndo waridhike. Anaweza akatoa milioni 3 ameleta mpambaji, anamweka kope kama hivi, rangi zote za dunia zitaletwa, anapigwa nazo usoni, pa, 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 pa. Amweke kucha, anajikuna hivi. Hapo ni hela hizo, hizo ni hela hizo. Ukiwa na hela kuwa na subra. Subra, matumizi mazuri, usimwasi Mungu. Na ukiwa umekasirishwa, umeudhiwa, umenani, kuwa na subra, uondoe yale mabaya kwa wema. Sawa sawa. Hawawezi kufikia hilo ila wale wenye subra. Halafu Mungu akasifu, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawawezi kuondoa ubaya kwa wema ila wale wenye nafasi kubwa kwa Allah. Manake ukiweza wewe hivyo unaondoa ubaya kwa wema, nafasi yako mbele ya Allah kubwa sana. Kuwa makini, samehe basi, kuwa mwenye kusamehe. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na pindi pale atakapokuwa shetani amekuletea upulizo, umekujia upulizo kutoka kwa shetani, fasta'idh billah, sema a'udhu billahi minashaitani rajim, utafanikiwa kuondoa ubaya kwa wema. Sasa kusamehe manake we unaondoa ubaya kwa wema. Samehe jamani, tusamehe. Na ukisamehe umefungua mlango wa kusamehewa na Allah. Ukisamehe matunda yake ni makubwa kweli. Kuna mama mmoja alikuwa ana mume, mume ni mlevi kweli, mlevi sana. Amemsumbua sana yule mwanamke mpaka akaona kwa kiasi hiki, tangu nianze kulea watoto wamekuwa wadogo mpaka wamefikia age fulani, mimi nasumbuliwa tu, natukanwa tu. Akamuuliza shekhe fulani, alikuwa ni mufti mmoja, ana vipindi kwenye TV. Akajieleza, akajieleza, akamwambia, hivi mimi napata dhambi nikidai talaka hapa? Anachokitaka yeye ni talaka, amechoka, lakini alikuwa anaogopa dhambi. Nikidai talaka kwa mtu wa aina hii nitapata dhambi? Yule shekhe akamwambia, upati dhambi kwa hivyo, lakini nikwambie kitu, hebu nikupe nasaha zangu. Nipe. Akamwambia, hawa watoto ukishapewa talaka unaweza kuwachukua wewe ukawalee? Akasema, kwa kweli siwezi. Kwa hiyo utamwachia huyo baba anaelewa? Akasema, sina namna, mimi nataka niondoke, mimi nikapumzike, nimechoka miaka yote. Akamwambia, basi mimi nikupe nasaha. Ehe, unaonaje ukawa unaamka usiku unamuomba Mungu amuongoze na wewe Mungu akuwezeshe kubeba hili jambo kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu ukikimbia wewe hawa watoto watatu uliowaacha utazalisha walevi wanne, mlevi yule bado anaendelea na kero la watoto likimzidishia, na hawa nao watalewa, basi itakuwa wewe umesababisha walevi wengine wapatikane. Unaonaje ukaamka usiku ukamwomba Allah akuwezeshe kulibeba hilo na ambadilishe yule, hii itakuwa nzuri zaidi, ujikaze. Basi yule mama yule akakubali, akasema kwa ajili ya Allah nitafanya hivi. Basi kweli akajikaza mama yule, akawa anaamka usiku anamuomba Allah, akamuomba Allah, akamuomba Allah mpaka akaitikiwa. Alipoitikiwa baba yule akaja akagundua mabaya aliyokuwa akiyafanya na akaacha kulewa. Akawa mpole kweli kwa mkewe, akikumbuka yote aliyokuwa akimfanya siku zote. Nyumba ikabadilika ikawa nzuri, na alikuwa ameshafikia kipindi cha kustaafu. Basi akaona kipindi chake cha maisha sasa awe mtu wa msikitini tu, anafanya kazi zake ndogo ndogo za kujipatia kipato kidogo, kwenda zake msikitini.
Anarudi, yani hataki kupoteza muda tena, amemkera mkewe kwa miaka mingi, amebadilika, amekuwa mtu mzuri. Shekhe yule ndiye anayetueleza kisa hicho, anasema siku moja nimepata fursa ya kwenda kutembelea mjini kwao. Kufika nikaja nikaona alitangaziwa yule bwana kwamba atakuja. Basi katika watu waliokwenda kumsalimia akaenda naye shekhe yule mama akaenda, asalamu alaykum, alaykum salam. Akamwambia mimi unanijua? Akamwambia sikujui, nikijitambulisha unaweza ukakumbuka? Akamwambia sema, nitajaribu. Akamwambia kuna mama mmoja alikwambia hivi, alikuuliza hivi na hivi. Akasema ndiyo, nimekumbuka hilo tukio. Akasema ni mimi. Ehe, imekuwaje? Akasema amekuwa mtu mzuri yule, sio kawaida, amepona, amekuwa mtu mzuri na watoto amekuwa. Maana ameachana naye kama miaka 6 7 imepita mingine, ndio yule bwana anakwenda kutembea. Watoto wamekuwa vizuri na bwana amekuwa vizuri. Alijikaza akasamehe, akaondoa ubaya kwa wema, Mungu akambadilishia nyumba yote ikarudi kwa nzuri. Hawawezi kuondoa ubaya kwa wema ila ni watu wenye nafasi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna Allaha ma'a as-sabirina, yuko pamoja na wenye kusubiri. Sasa wewe hutaki siku moja ukawa uko pamoja na Mungu ambaye wewe umesubiri mpaka Mungu amekuwa na wewe? Samehe. Fursa kubwa kweli hiyo. Mambo mengi yanatuharibikia kwa kutokusamehe. Tuwe ni wenye kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Imran, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Bwana wenu, wa jannati, na mkimbilie pepo, ardhuha samawati wal ardhu, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wenye kutoa vipato vyao katika hali wakiwa na nafasi wanatoa, na wakiwa na hali ngumu pia wanatoa. Wakiwa na nafasi wanatoa sana, wamechanganyikiwa kidogo wanatoa kidogo, lakini kutoa kupo siku zote. Sawa sawa. Walkadhimina alghaidha, na watu wenye kudhibiti hasira zao. Kuzidhibiti hasira, sio ukikasirika pale kwa pale tu. Mdomo unaweza ukatoa maneno alafu huwezi kuyarudisha tena. Umetoa maneno imeshatoka, unataka kuyarudisha sasa. Kama bwana alitoa talaka 10, talaka 10, sikutaki hata kukuona, nakupa talaka 10 nyingine, peleka kwenu, kawagawie na watu wa kwenu. Talaka 10. Hasira zilipokwisha anataka kurudi, wanatafuta kina Sheikh Kombo sasa, bwana mwacha mke wangu hivi, ukitoa talaka 3 inakuwa ni ngapi? Akamwambia 3. Kwa nini unapotoa 3 ulikuwa umekusudia ngapi? Ah, mbona nimesikia masheikh wengine wanasema talaka 3 ni moja. Ananiambia hesabu hiyo wewe unaijua wewe? Hiyo hesabu hiyo uliwahi kuisoma? 3 1 uliwahi kuisoma unaijua? Ah, nimeambiwa kwenye talaka. Wewe kwani ulipotoa hizo talaka 3 ulikuwa umekusudia nini mpaka ukasema 3? Ah, nilikuwa nimekasirika. Ulikusudia nini? Nilikuwa nimemwacha talaka zote 3. Sasa umeshamwacha zote 3, si umefanikiwa? Lengo lako 3 tayari ushamaliza. Sasa kwangu mimi unataka nini? Ah, unajua kama kuna uwezekano wa kumrejea, mimi ndio natoa uwezekano huo. Mwenyewe ulitaka 3 na umetoa 3, tena umetoa 10 nilivyoambiwa. Ah, sasa nini sasa? Nyingine hata huna pia ukakopa ukampa. Fujo, anafanya fujo. Yaani dhibiti hasira. Kasirika, kasirika basi unasema chochote tu. Sasa unaweza ukamsemea chochote mtu ambaye si wa kumsemea hivyo. Samehe. Kamata hasira zako. Zungumza kwa upole. Ukiona huyu bwana atanifanya niseme maneno mabaya huyu, ondoka zako, nenda katawadhe. Hasira zote zitashuka. Mwache, ondoka. Na kuna wanaume wengine wakorofi kweli, ukiondoka anakufuata huko huko. Unanifanya mimi mpumbavu, hutaki kunisikiliza. Anakimbia shari wenzio. Na wanawake wengine pia wakorofi hivyo hivyo. Mwanamume akinyamaza anaambia unajifanya Hunisikia? Kujibu nini sasa? Dhibiti hasira. Tuko pamoja? Allah anaendelea anasema, wal afina anin nas, watu hao wakwenda peponi kwenye pepo hiyo upana wa mbingu na ardhi. Afina anin nasi, watu wenye kusamehe, kuwasamehe watu wameandaliwa pepo. Kusamehe ni daraja ya kuendea peponi. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wale wema wanaomwabudu Allah kama ipasavyo na wakawa wema kwa viumbe wenzao. Tukisamehe mambo mengi yanakuwa mazuri. Majumba yetu yanaharibika sana kwa kutokusamehe, kutokudhibiti hasira. Tukiwa hatudhibiti sisi hasira, watoto wetu wanajifunza nini kutoka kwetu? Kwa sababu magomvi haya saa nyingine yanatokea majumbani na watoto wanaona na wanasikia, ndivyo sivyo? Na si watu wote wanaomiliki majumba makubwa, labda wako huku watoto wako kule. Wengine kajumba kadogodogo tu, ukipiga kelele hapa watoto wote wanasikia. Na wengine kwa tabia mbaya tu hawezi kudhibiti hasira, anaona agombane hata kama watoto wapo. Ile ni tabia mbaya, anasema wazi wazi. Kama mmekorofishana, vutaneni huko, kagombaneni huko kwenye kuta zenu peke yenu, lakini mnawashirikisha wale, kwani wale ndo mahakimu. Mnawajengea chuki, mnawajengea nani tu, mnawaathiri tu kisaikolojia. Maskini wanakuwa wanakumbuka magomvi gomvi yenu, alafu mnawalea wanakuwa vibaya, kwa sababu ile tabia anaokuwa nayo pale, kuna wengine wanaipokea. Kama ni mtoto wa kike amemkuta mamake ni hodari sana wa kumjibu babake kila siku, ndio unampandisha hivyo. Kama ni wa kiume naye baba alionekana mkorofi sana kwa mama kila siku, anaona kuwa mwanamume ndio inatakiwa iwe hivi, piga tu. Baba anampiga mamake, kwa hiyo anaona ndio sawa sawa, naye akioa amejifunza hiyo, mwanamke usimchezee, piga. Lugha mbaya wanazungumza vijiweni huko, mwanamke sio wa kuchezea. Nani wa kuchezea sasa? Eti nani? Akisema mwanamke sio wa kuchezea, mimi sikubali kuchezewa chezewa na mwanamke. Unataka kuchezewa na nani wewe? Atasemaje? Achezewe na wanaume wenzie? Atakubali? Maneno ya ovyo ovyo tu. Dhibiti hasira, kitu muhimu sana hicho. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mtu mmoja alimwambia niusia, akamwambia usikasirike. Akasikiliza, alafu akaona hili limetosha, nataka jingine. Ya Rasulullah, niongeze jingine. Akamwambia usikasirike. Ala, tena hilo hilo ndiyo, usikasirike. Sasa hivi inawezekana mtu asikasirike jamani? Maana yake ni kwamba ukikasirika, bana hasira zako, dhibiti hasira zako. Ikiwezekana ondoka pale, kapige kelele huko nje, hasira zote zitakwisha. Peke yako unapiga kelele mpaka unajiuliza, kwa nini nimepiga kelele? Si nilikuwa nina hasira basi. Manake wamekukasirisha, unasikia mishipa inataka kupasuka, ondoka pale kapiga kelele. Alafu unajiuliza kwa nini nimepiga kelele? Dawa kubwa lakini ni kujitia maji tu. Tawadha. Sawa sawa. Ukitawadha unakaa vizuri. Nashuka kidogo, joto linashuka, na useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala katika kadhia ya kusamehe, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikasirishwa na mtu mmoja ndugu yake wakati ameshiriki naye katika kumsingizia Mama Khadija kwenye kuzini. Kadhia hii ilikuwa imeingia Madina, na huyu ndugu yake maskini alikuwa ni maskini, Abu Bakar anamsaidia katika maisha. Sasa akasema hata ndugu yangu pia ameshika bango, simsaidii tena. Allah akashusha aya, Suratun Nur aya 22, akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wale ambao Allah amewapa fadhila na ukunjufu wa maisha, wana vitu vya ziada na ukunjufu wa maisha. Ayutu ulil qurba, wakaapa kwamba hawatowasaidia kuwapa ndugu zao, wal masakin, na maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na wenye kuhama katika njia ya Allah. Akasema wal yafu, wawe wenye kusamehe.
Waliyasfahu, warudishe mambo yao ya maisha kama zamani, waanze daftari jipya. Akauliza hivi Allah, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi Allah akusameheni? Hampendi? Abubakar akasema tunapenda ya Rabbi. Maana yake ni kwamba kama mnataka kusamehewa na Allah, muwe wenye kusamehe. Imekaa vizuri? Mkisamehe mnafungua mlango wa kusamehewa. Nani hajamkosea Allah kati yetu hapa? Yuko? Hakuna. Huwezi. Hakuna maisha ambayo mtu ataishi hajamkosea Allah. Sasa haya tuliyomkosea Allah, alafu sisi tukiwa hatutaki kusamehe wenzetu, tumwambie Allah na yeye manake akatuadhibu hivyo hivyo. Tusamehe ili tusamehewe. Sameheni jamani, kuweni wenye kusamehe, kuweni wenye kusamehe ili Allah atusamehe. Nimalizie kwenye kipengele kingine, twende nacho haraka haraka. Kwani ilikuwa mazungumzo yetu hapa mpaka saa ngapi? Au mpaka kuchoka? Eh? Mpaka saa ngapi? Mpaka kuchoka? Mpaka kuchoka. Eh? Hamjachoka? Mbona mnasinzia? Kipengele kingine ninachokishika sasa hivi, Allah alituumba kwa lengo la kumwabudu. Sawa? Ndio lilo tu. Na ibada inatakiwa masaa yote. Ielewe hiyo, ibada inatakiwa masaa yote. Hakuna time wewe useme mimi saa hizi nimepumzika siabudu. Hata unapopumzika unatakiwa ndio unaabudu hiyo. Kama hapa tumekaa, umekaa unasikiliza darasa, umo ndani ya ibada. Ndivyo sivyo? Mpaka unaingia kulala umo ndani ya ibada. Saa zote tuwe tunaabudu. Ukiingia kwenye kulala, ukiwa umelala nyumbani kwako kwa halali kabisa, baada ya kula chakula chako cha halali, umepanda kitanda chako cha halali na mume wako wa halali, mnataka kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya. Muda wote ulikuwa unaandikiwa thawabu, huandikiwi? Umo ndani ya ibada, umo ndani ya ibada mpaka unalala, usingizi ule umeuandaa, umo ndani ya ibada. Kwa hiyo umo ndani ya ibada mpaka usingizini, mpaka usingizini umo ndani ya ibada. Ukitaka kuona mfano huo ukae vizuri, mwingine amekaa kwenye nyumba, ye ni kimada, hana ndoa, anampikia mtu chakula, anapata dhambi apate? Na yule bwana anaileta chakula pale, anapata dhambi apate? Amemtandikia kitanda alale, anapata dhambi apate? Wote wawili wamepanda kitanda, wanataka kulala, wanapata dhambi hawapati? Jinsi wanavyojua wanapata dhambi, hata kusema bismika Allahumma amutu wa ahya anaogopa, hawezi, anaogopa. Ukitaka kuhakikisha anaogopa, wewe unakunywa maji umesema bismillah, alafu wa pili anakunywa pombe, mwambie na wewe sema bismillah, atasema? Anaweza kunywa pombe huko anasema bismillah? Hawezi, anajijua ni mkosaji. Na huyu naye hata kusema bismika Allahumma amutu wa ahya ataogopa, anaona naisema hapa kwa jina lako Mungu nitakufa sasa hivi kweli hapa? Kwa hiyo mpaka wakati wa kulala ameandaa mazingira ya kulala ya dhambi. Kwa hiyo mpaka usingizini bado anafanya dhambi. Imekaa vizuri haijakaa vizuri? Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah saa zote. Ibada maanake ni utumishi kwa Allah katika maisha yetu yote. Kila unachokifanya ujiulize, ndivyo Allah anavyotaka? Kama ndivyo, we unaabudu, sivyo unaasi masaa yote. Tunajisahau baadhi ya nyakati, tunaona tunafanya vitu kama vile sio maasi. Kwa mfano, mwenzio Anakuja mwingine, nyinyi mnamsengenya kwa kufanya hivi, umefanya hivi hapa, umesengenya hapa, ndivyo sivyo? Kwa saini fulani. Basi na yule aliposikia akacheka, amefurahi yani. Nyote mmefanya dhambi pale. Sasa mliumbwa kumwabudu Allah, mnamwasi Allah hata kwa kimya kimya, na ni mambo makubwa haya. Wailul likulli humazatin lumaza, ole wao hao wenye kusengenya sengenya kwa ishara ishara, ima kufanya watu wanasahau, wanaona kama mambo ya kawaida. Tena mwingine kama pahali pa kuweza kucheka, wanaweza wakafanya kitu alafu wote wakacheka kwa pamoja, kina mama akatoa sauti za kicheko, mwenzao anachanganyikiwa, kuna kitu gani? Tumeumbwa kumwabudu Allah saa zote. Kwa hiyo ibada ni utiifu kwa Allah masaa 24. Ndio maana ibada. Tuchunge mambo yetu tunayofanya, ndicho Allah anachokitaka hiki. Hivi ninavyotizama ni sahihi Allah anataka? Hivi ninavyoongea Allah ndivyo anavyotaka? Hivi ninavyotembea ndivyo anavyotaka? Sawa sawa, kila kona natakiwa tuwe tunamwabudu Allah. Allah kwa mapenzi yake akatutangazia kuwa yeye anatupenda, anawapenda waumini. Akatangaza Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waumini, akasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni rafiki mpenzi msaidizi wa waumini, anawapenda. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa waumini kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Allah anawapenda waumini. Sasa ujiulize wewe, mimi ni muumini sio muumini? Kama wewe ni muumini, Allah anakupenda, ni rafiki yako, msaidizi wako, amekutangazia. Je, urafiki huo ni mzuri sio mzuri? Eh? Ah, nyinyi mmechoka hivi. Mshachoka. Niwaachie nafasi ya kuniuliza maswali leo. Urafiki huu Allah aliyokutangazia ni mzuri sio mzuri? Mzuri, eh? Sasa kuuvunja urafiki na Allah inafaa? Haifai. Kwa hiyo udumishe urafiki huo kwa kumtii. Ukimtenga anakuacha. Anatangaza Allah, anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule anayeupa mgongo, anayepa mgongo mawaidha yangu, mwongozo wangu hautaki, mimi nampa mwongozo nimtoe kwenye giza, yeye hataki, namwachia maisha ya dhiki ya ovyo ovyo, ataishi ovyo ovyo. Amemtangazia urafiki, yeye hataki, ataishi ovyo ovyo. Sasa si vema kumkataa Allah wakati ametunyoshea mkono tukataka kuishi tunavyotaka wenyewe, tutaishi ovyo ovyo. Allah kwa kuwa anatupenda na ametutangazia urafiki, akatupa vitu vya kutusaidia namna ya kumwabudu. Nguzo tano za Uislamu, baadhi ya nyakati watu wanafikiri ndio zenyewe ibada. Ibada zangu mnazo bwana, naswali, nafunga na nini. Mafuhumu ya watu wengi wanaona ibada ni zile nguzo tano za Uislamu. Zile ni sehemu ya ibada, bali ni nembo kubwa za ibada za kujisogeza kwa Allah ili uingie kwenye ibada nyingine ya masaa 24. Nakupeni mfano sasa. Zile ni nembo kubwa tano zile za ibada kubwa, ili ujisogeze kwa Allah upate kuingia mtaani ufanye ibada mtaani. Ibada ilikuwa inatakiwa humu mitaani tunamoishi, miamala ya kila siku,